Jangwani imewafunga wengi wasiendelee na safari. Biblia inasema shetani ni mwizi, shetani ni muuaji, shetani ni mharibifu. Usipoyajua hayo atakuchelewesha, atakukatisha tamaa, ataua vipawa ndani yako, ataua ile destiny ya maisha yako ndani yako, ataua utambulisho wa maisha yako. Utajitazama kwa unyonge, kumbe mbingu zinakuona wewe ni shujaa. Utajitazama ni maskini, kumbe wewe ni tajiri. Utajitazama uliyelaaniwa, kumbe wewe ni mbarikiwa. Ndio maana Biblia imesema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Ukiendelea kulia kulia kulia, mbingu zinakushangaa, zinajua kwamba huyu ameumbiwa kubadilisha mazingira. Yapo majira ya kulia na yapo majira ya kucheka. Kwa nini wewe ufululize kwenye kulia? Ni swali la kujiuliza. Kwa nini mimi niendelee kulia? Usipokuwa na maswali ya namna hiyo, utabaki kupiga maktari. Ndipo Mungu akawahurumia akasema, inatosha. Namna ambayo mmezunguka mlima huu yatosha. Geukeni upande mwingine, muendelee na safari. Tazama mbele yenu nimeiweka nchi ya ahadi, nchi inayozaa matunda. Badilisheni mtazamo. Kwa ninachofundisha ni aina hii mitazamo ambayo iliyofanya wana wa Israeli wachelewe. Mahali pa siku 11 wakatumia miaka 40. Yamkini hapo ulipo sio mahali ulipaswa kuwa.
Amina.
Yamkini kuna mahali ulitakiwa kuwa, kuna namna ulipaswa kuwa. Na hii ni vita inayotukuta wote, ni vita vinavyotukumba watu wengi kwa sababu ya aina ya mitazamo ambayo shetani anatujengea. Tukaangalia mtazamo wa kwanza kwamba watu wengi wanajidanganya kwamba hatima yao inaamliwa na mambo yaliyopita na mambo ya sasa, kitu ambacho sio kweli. Maisha yako na hatima yako haiamliwi na historia yako iliyopita au historia unayopitia sasa hivi.
Amina.
Unaweza kuwa unapitia mambo magumu sasa hivi, haimaanishi kwamba kesho ndivyo kutakavyokuwa.
Amina.
Unaweza usi unaeleweka, unakubalika mbele za watu sasa hivi, lakini kumbe kesho wewe ndio utakayekuwa msaada kwa watu.
Amina.
Sasa wana wa Israeli walikuwa, kwa sababu walikuwa na mtazamo potofu, kila wanachokutana nacho kwa muda huo kinawaliza wakidhani kwamba hatima yao inaamliwa na mambo ya muda huo. Walikuwa wanapiga kelele, wakikosa maji ya kunywa wanadhani watakufa. Haleluya, haleluya. Huo ni mmojawapo ya mtazamo uliowafanya waendelee.